Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, sasa hivi tuko hapa na TEAM ZARI Boss Lady, ambapo tunafahamu TEAM ZARI bwana ni watu ambao wanamfuatilia sana Diamond Platnumz. Japo wao wanadai kwamba bosi wao kasha move on, na wanapoona labda Wema Sepetu analialia kwa Diamond wanakuwa wanamwambia we mbona move on kama bosi wetu. Wanapoona Tanasha Donna Oketch labda anafanya kitu gani gani au Hamisa Mobetto ndo kabisa wanasemaga haja move on, lakini wao wanasema bosi wao kasha move on. Lakini sasa licha bosi wao kuwa ame move on, lakini ni watu ambao kiukweli haipiti siku bila kumzungumzia Diamond Platnumz, si kwa mazuri, ni kwa mabaya tu, kumkosoa na nini, unajua zile. Akifanya yale mazuri basi unakuta hawazungumzi. Na hii hapa hivi ni kwa sababu Zari Boss Lady sasa hivi yupo na mwanaume mwingine, kwa hiyo labda mpaka Zari the Boss Lady awe single, hapo utakuta kidogo anamsifia sifia Zari, wanamsifia sifia Diamond Platnumz. Akifanya show kali wanasema Diamond ameua sijui nini, lakini watakapomuona tu Zari Boss Lady yupo na mtu, basi Diamond Platnumz wanakuwa wanamzungumzia kwa mabaya tu. Kwa sasa hapa kuna wamepost ile video ambayo walikuwa kule Ufaransa, Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Alafu katika hii video bwana, ni video ambayo inaonekana watu wengi sana kuizungumzia kwa sababu walikuwa wanaonekana wanatembea haraka haraka sana, azifu kwamba wanajificha au wanawakwepa wale mapaparazi wasiweze kuwachukua mapicha na nini, unajua zile. Yaani kama tu ambavyo ilivyo nchi za wenzetu huko mbele. Unakuta mastaa wakishuka sehemu basi unakuta wanawahi kweli kweli kwenda kuingia kwenye usafiri ili kuwakwepa wale mapaparazi wasiweze kuwapiga picha au wasiweze kuwahoji kwa chochote kile. Kwa ndo kitu ambacho pia kimeweza kuonekana kwa Diamond na Zuchu kwamba design kama walikuwa na wahi sehemu fulani hivyo waende kwenye usafiri wakwepe mapaparazi. Sasa tuangalie hapo jamani hiyo video. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu hapa akaja akasema kwamba Zari Nation huyu anasema kwa nini wanatembea kama hivyo wakati hakuna hata mapaparazi wanaowafuatilia. Anasema kwamba wanaonekana tu kama ordinary people. Anasema hakuna yeyote ambaye amewatambua. Anasema haki kipa, hii kapo imepoa kama msiba wa mtu ambaye ni shoga. Sasa naweza kuona hapo jinsi ambavyo watu wanakuwa wanasema vibaya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, eti kapo yao imepoa kama msiba wa shoga. Msiba wa shoga ndo unakuaje huo? Yenyewe unakuaga ni tofauti kabisa na misiba mingine, au sio? Anasema kwamba wai wanatembea kama hivyo wakati hakuna mapaparazi ambao wanawafuatilia. Anasema watu wako busy, wanaonekana tu kama ordinary people, hakuna mtu yoyote ambaye ameweza kuwafahamu. Huyu akaja akasema kwamba sawa, wanatembea kama wanawahi msiba wa mama mkwe. Lo, anasema kwamba sasa wanatembea kama wanawahi msiba wa mama mkwe. Lo. Akaja akasema nimecheka, na sasa kwamba da jamani, kwa sasa kwamba heka heka za kina Travis Scott na Kylie. Anasema kwamba azifu wamekia. Sijui ndio nini sasa. Lakini labda kwa anasema kwamba azifu labda anakwepa mapaparazi. Akaja akasema utoporo mtupu. Mwingine akaja akasema kwamba oh, anasemaje huyo? Anasema kwamba hapo walikuwa wanajificha mapaparazi, alafu akacheka. Huyu akaja akasema mapaparazi. Mwingine akaja akasema wacha atoe ushamba huko. Mwingine akaja akasema kwamba naona hata nyuma wako na size moja, kifua the same size, haki these two wanachekesha kweli kweli. Jamani, ati makalio ni size moja, kifua ni size moja. Kwa sababu kwamba he is not Davido, he is not Wizkid, he is not Burna Boy. Anasema this are really villagers. Jamani, kwamba kina Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ni wanaonekana ni wana kijiji tu. Huyu akaja akasema villagers on street. Hapa naona TEAM ZARI Boss Lady wanavyowapondeaga watu ni hatari kweli kweli.
Huyu anasema kwamba nani alimdanganya Baba T kuvaa vinyasa? Anasema haki anaonekana kama wale maordinary fisherman. Anasema kwamba Baba T please vaa trouser. Anasema kwamba chana na hivyo vinyasa. Vinyasa maana yake anamaanisha vipensi hivyo. Kwa anamwambia kwamba nani aliyemdanganya Baba T avae vinyasa? Vinyasa maana yake ndo vipensi. Lakini ni Zuchu mwenyewe, si ndivyo? Zuchu si ndo alimdesignia hayo mavazi. Kwa maana yake Zuchu mwenyewe kama unaona hajapendeza, mwanamke wake ambaye yuko naye anaona amependeza, inatosha. Wewe naye tafuta mwingine wa kumkosoa. Lakini kwa Diamond Platnumz, Zuchu akimwambia umependeza inatosha. Wewe ni nani akusikilize? Unajua zile, wewe ni nani akusikilize? Mwingine akaja akasema kwamba vinyasa ndo vinini tena jamani. Huyu akaja akasema du ila Zuchu. Mwingine akaja akasema kwamba na wamekaa Kiswahili Swahili jamani, wakati wako nchi za mbele. Mwingine akaja akasema oh, from street ndo maana wamekaa hivyo. Kwa sababu kwamba villagers trying to compete with Harmonize and Kajala. Mwingine akaja akasema hii ni kapo bwana, sio kwamba hii ni kapo, sio cup. Maana yake hapa ameandika kapo ya Kiswahili na kapo ya Kiingereza. Anasema tutakeni radhi jamani. Mwingine akaja akasema kwamba tumeshatoka sisi kwenye level za upumbavu kama huu wa Diamond Platnumz anaofanya. Mwingine akaja akasema kwamba nadhani eti korodani za Diamond Platnumz zilikuwa zili, Eti nadhani korodani za Diamond Platnumz ni kubwa kuliko vititi vya Zuhura. Anasema imagine kifuani huko jinsi kilivyo jamani, kimekauka. Akaja akasema nimecheka mpaka udendo umenitoka du. Mwingine akaja akasema kwamba haki nimecheka, eti Diamond akipapasa kifua cha Zuchu ni kama anampapa. Kwanza kwamba haki nimecheka. Diamond amesema kwamba heka heka nimecheka kweli. Huyu hapa amerudia hiyo comment yake eti Diamond Platnumz akipapasa kifua cha Zuchu kama kwa sababu kwamba Mondi anatia aibu kama ni kweli yupo penzeni na Zuchu. Nimegundua kuwa hakuna anacho kiogopa. Mwingine akaja akasema kwamba du hatari. Hasa kwamba shwari hawa wote eti hawa wote hawana makalio. Yaani nimekutana yani wamekutana wote ni washamba tu. Alafu hata uvaaji wao hawafahamu. Mwingine akaja akasema kwamba hivi Tanasha Donna Oketch amekulia huko au? Anasema ni Belgium, hakuwa na makuu. Kashapotezea. Okay. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.